Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na mada maalum inayosema sura hizi tatu usiziache kuzisoma sana katika masiku haya 10 bora kabisa. Sura hizi tatu usiziache kuzisoma katika masiku haya 10 yaliyokuwa bora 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 kabisa. Sura gani hizo tatu? Inshallah twende sambamba uzielewe ni sura gani, kisha baada hapo nitakwambia kwa nini sura hizi usizisome, uache kusiziache kuzisoma katika masiku haya. Lakini niwape taarifa kwamba kwa wale ambao wanahitaji tuonane kesho siku ya Ijumaa inshallah ya tarehe 30 ya mwezi wa 5 huu, nitakuwepo hapo Masjid Islamia Buguruni pale Sheri, kama desturi yangu kila Ijumaa nakuwepo pale. Yule anataka tuonane basi inshallah afike pale majira ya saa 2:30 mpaka saa 3 tumeonana. Muda wangu ni masaa mawili, saa 3 mpaka saa 5. Ukifika saa 5:30 muda huo anakomesha, tunajiandaa na swala ya Ijumaa. Kwa yule ambaye anapiga simu labda kutoka kuonana, basi atakuja pale mapema, tutaonana biidhnillahi taala. Msikiti huu uko opposite na Sheri pale Buguruni, na nambari yangu ya simu ni 0793 052 052. Kwa yule ambaye anayekuja akafika pale, basi unaweza kupiga namba hiyo, na ukipiga mara mbili mara tatu kama kupokelewa, usipige tu, tuma hata message tu. Ikishafika message utaiona, tutakujibu inshallah. Message unaweza kutuma katika namba hiyo, tutapokea, tutakuelekeza. Ambayo ni 0793 052 052. Inshallah twende sasa katika somo letu la leo. Leo ninakwenda kukuelekeza sura tatu ambazo hizi zing'ang'anie, zisome sana katika mwezi huu wa Dhulhijja, masiku haya 10 yaliokuwa bora kabisa. Katika darasa lililopita tumeelekezana kwamba kuna adhkari ambayo Muislamu isome sana katika masiku haya, ambayo ni takbiri zile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Soma sana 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 uradi huu, upige, yani usiache kwa kila siku kusoma sana uradi huu ambao nimekusomea hapa muda si mrefu katika makumi haya ya Dhulhijja, yafanye sana. Lakini vile vile kuna miongoni mwa fadhila za siku hizi 10 bora, miongoni mwazo ni kufunga. Na hii ndio watu wengi sana tumeghafilika nayo ibada hii sana. Yani kuna mtu mwingine anakupigia simu anakuuliza mpaka unashangaa kwa nini huyu anafikia hatua anauliza kitu kama hiki. Cha ajabu sana. Lakini ndo watu ambao tulikuwa nao katika jamii yetu hii. Umeona bwana? Yaani mtu anakaa anakupigia simu anakuuliza, shekhe, na maana kama sikufunga masiku haya kwani inakuwaje? Maswali gani ya shekhe? Hii ibada ya bure, ibada kuna thawabu za bure za dezo kabisa. Mungu ametupa ofa hii. Ikiwezekana wewe funga kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 9. Imeshindikana basi hiyo hiyo mwezi ngapi hiyo Arafa. Lakini mtu anapiga simu, shekhe anakuuliza, maana kama sikufunga inakuwaje? Maswali kama mimi wala sijibu. Tena mtu akiniuliza swali kama simu yenyewe naikata kabisa. Lakini jitahidi sana katika tahlili, katika tahmidi Muislamu, jitahidi sana kuleta dhikri kama hizo mara kwa mara, msabihi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya 10 bora haya. Ni vizuri ukakithirisha ukaleta sana tahlili na takbiri katika masiku haya 10 bora haya. Lakini vile vile kwa anayejiweza na afya nzuri, basi si vibaya akatumia kufunga katika masiku haya 10 yaliyokuwa bora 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 kabisa. Leo tunakwenda kuangalia sura tatu. Sura ya kwanza ni Suratul Waqia. Suratu Al-Waqia. Kwa nini iwe Suratul Waqia? Suratul Waqia, Mtume anasema hii Suratul Ghina, hii ni sura ya utajiri. Hii ni sura ya mtu kupata mali, kupata fedha, kupata nini. Mtume anasema mwenye kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mali, basi asome sana Suratul Waqia. Ndugu yangu, kama ulikuwa unapuuza katika masiku mengine yale, jitahidi sana katika haya masiku 10 bora, ipige sana, isome sana Suratul Waqia. Ikiwezekana asubuhi baada ya saa asubuhi, kabla kutoka jua pale, ipige Suratul Waqia.
Na jioni unaporudi katika mihangaiko yako kabla ya kulala, isome Suratul Waqia. Hiyo ni sura ya kwanza. Lakini ya pili katika hiyo ni Suratul Mulk. Suratu Al-Mulk. Sura hii itakuja kumwombea mja siku ya Kiyama. Hii Suratul Mulk, mwenye kuisoma na kudumu nayo itakuja kwa kuombea siku ya Kiyama. Mwenye kudumu na kuisoma hii Suratul Mulk, sura hii itampatia wepesi mtu siku ambayo anatolewa roho yake. Ile siku roho yako inaondoka, basi insha Allah itajalia, itakufanyia wepesi siku ambayo roho yako inaondoka. Suratul Waqia, sura ambayo ina mambo mengi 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 sana. Na Bwana Mtume alikuwa anaisoma sana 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 sura hii Suratul Mulk. Kwa wale wasiojua Suratul Mulk ni sura gani, ni tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni hiyo Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk, ndio hiyo Suratul Tabaraka. Dumu sana Muislam na kuisoma hii Suratu Al-Mulk. Insha Allah, kwa yule ambaye asiyejua kuisoma sura hii, asiyeweza kuisoma sura hii, basi ajitahidi sana nyumbani kwake, kama ana kijana wake anaweza kusoma au hata kumtafuta maalimu inshallah, basi akawa anasoma nyumbani kwake, si mbaya katika hilo. Lakini ni vizuri mtu akafahamu mwenyewe akawa anaisoma mwenyewe hii Suratu Al-Mulk. Kwa hiyo ni Suratul Mulk. Lakini pili, ya kwanza nimesema ni Suratul Waqia ambayo hii ni Suratul Ghina, na sura ya tatu ni Suratu Yasin. Hii ndio, huu ndio moyo wa Qur'ani. Isome sana Surati Yasin. Na hii tumehimizwa hata watoto wetu hawa tuwafundishe na tuwahifadhishe sana, wao wamehifadhi hii Surati Yasin. Ina mambo mengi. Surati Yasin ni kinga shekhe. Surati Yasin mtu akihifadhi vile vile inamfanya wepesi mtu katika swala zima la sakaratul mauti. Surati Yasin ina siri nyingi sana kwa mtu mwenye kuhifadhi Surati Yasin sana, ila watu wengi huwa hatujui, basi tunapuuza tu, au onekana kama ni sura ambayo labda inasomwa katika misiba, katika maeneo mbalimbali, lakini surati Yasin yatakiwa kila Muislamu basi iwe kwenye kichwa chake. Surati Yasin iwe kichwani, lakini wengi hatuifahamu, maskini Mungu. Kwa hiyo cha msingi ndugu yangu, isome sana Suratul Waqia ambayo nimesema ni sura ya Suratul Ghina, ni sura ya utajiri hii kwa maelezo yake Mtume Muhammad. Lakini vile vile dumu sana kusoma Suratul Mulk mara kwa mara kabla kulala usiku, na nyingine soma sana Surati Yasin. Wallahi lazima utakwenda kuona faida yake. Na hii si katika masiku haya ya Dhulhijja. Sura hizi dumu nazo hata katika masiku yale ambayo sio ya Dhulhijja, lakini nimezungumzia masiku haya kwa sababu fadhila yake, thamani yake, ukubwa wake, utukufu wake hayafanani na masiku mengine ya kawaida. Ndio maana nikasema dumu, zidisha kusoma sana sura hii katika masiku haya 10 yaliyokuwa bora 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 kabisa. Na imani mmenielewa ndugu zangu katika imani inshallah, na kuanzia sasa mtaanza kuyashika kuyafanyia kazi biidhnillahi taala. Nirudie tena kwa wale ambao wanataka tuonane, basi inshallah kesho waje Buguruni pale Sheri majira saa 3 asubuhi tutaonana, lakini mwisho ni saa 5 za asubuhi. Nambari yangu ya simu nimeitaja ni 0793 052 052. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.